Pesa kutuongeza tena tutakunywa nao pombe. Hatutaki pesa yenye utatupea. Sisi tunataka utupatie kazi.
Sasa ni ndoano gani unahitaji?
Sisi ndoano ni ajira. Ndoano ni ajira. Sisi tupatie mahali penye tutapata cheti cha siku. Sisi mheshimiwa, mimi nataka kuambia mheshimiwa.
Penye ulipo, mimi naitwa Karim Abdalla, jina langu lingine ya mtaani ni Tsunami. Mimi mkaji wa Luanda Mwibona, Emuria Tondo kwetu. Mimi Mkenya halisi, Mkenya kabisa, mzalendo kabisa. Hiyo Nyota Fund, naomba uniletee second phase. Wachana hii first phase, umeweka umri. Sasa mtoto wa miaka 20, 22 years, ukimpea 20,000, kumbuka yule huyu ni mwanafunzi bado ako shuleni. Rais, leta extend hadi 45 years tupate hiyo pesa. Wote kutunyima vitu zetu. Wewe ndio rais wetu UDA, ulisema bottom up. Nashangaa bottom up, mimi sioni bottom up. Wilibaro walisema, hata mimi nashangaa siku hizi wilibaro ni beba kokoto. Kasongo, Zakayo, nakupenda ndio, lakini tujali pia sisi maboy child. Sisi aswa mimi hapa, mimi ni msanii na sina hata mtu kunisaidia. Wacha nikuimbie kama wimbo mwingine hapo, uwe utasikia, unisaidie na usaidie ma vijana wengine wote, maana hiyo Nyota Fund si pesa yako, ni pesa ya vijana, na imeweka limit ya umri. Sasa sisi wenye tuko 35 40 years tapataje hizo hela?
Mimi nikiongezea kwa hiyo mambo ya nyota, vile mtu amesema ya kwamba sio kila mtu anaweza fanya biashara. Watu wanapewa nyota mbalimbali, watu wanapewa talent mbalimbali. Kuna wale ni wakulima, kuna wale ni walimu. Vijana wamesoma, wanatembea na degree, wanaenda mjengo na degree, wanauza mayai na degree, wanaendesha bodaboda na madegree. Unawasaidiaje wewe kama rais? Ofisi za serikali zinatawaliwa na wazee, watu wamezeeka miaka 60, 70, wamekaa kwa ofisi, badala wapeleke retire vijana waingie kazini, umekwamilia, alafu unakuja kutuonga na shilingi 20,000.
Unaonaje mambo ya Nyota Fund? Unaona kama rais anasaidia vijana ama hasaidii?
Mimi kwanza nitarudia kwa majina naitwa Wilson Osochi, ndio jina yangu ya M-Pesa, majina yangu ya mtaani ni Angolo. Nikizungumzia mambo ya Nyota Fund, hiyo pesa haitusaidii. Mimi nataka kuambia mheshimiwa bwana His Excellency William Ruto, sisi hatutaki samaki, sisi tunataka ndoano, sisi tunataka ndoano ndio tupate hiyo samaki. Hatutaki samaki, sababu ukitupatia leo samaki, kesho tutakuja utatupatia nini? Kitu ya pili na ya mwisho, hii pesa ulitupatia sisi tulienda wengine wetu tuende tukalewa, hiyo pesa kunywa pombe, hiyo pesa ikutusaidia. Sisi tunataka utupatie kazi, sio pesa. Ukituongeza ingine pesa tutalewa. Sisi hatutaki hiyo pesa, sisi tunataka utupatie ndoano. Sisi hatutaki hiyo handout, we don't want handout. Narudisha microphone bwana speaker.
Ishike tu, ishike tu kwa mkono hivyo.
Naongelea wapi huko ama?
Ah, popote tu iko sawa.
Sisi hatutaki samaki, sisi tunataka ndoano. Ambayo ni Our Excellency Bwana Ruto. Umetuletea pale Luanda mradi, pale Luanda market, modern market. Ile mradi 90% yenye watu wanafanya pale si watu wa huku. Unatuleteaje miradi za huku zinasaidia watu wa mbali? Hata pale mimi nimeenda pale kazi ya kufanya huku kumwagilia maji, inaitwa skimming kwa kizungu. Am I right?
Yeah.
Hii skimming kumwagilia maji. Wameniambia sijui hiyo kazi sijui imechukuliwa. Wameniambia stima bado, lakini nimefika pale nimepata ameweka mataa. Sasa mimi nashindwa, wale watu wenye wanafanya pale kazi mheshimiwa, ni wakina nani? Tena kitu ya mwisho mheshimiwa, kile nataka nikuulize mheshimiwa bwana William Samoei Ruto. Hii pesa yenye utatupatia ikiisha utatupatia nini ingine?
Wa Israeli, lakini umetuacha jangwani tukufe na njaa. Wewe juzi hapo umepewa wazungu free visa wakuja watembee huko bure, na sisi pia tupewe free visa tutembee huko bure. Tena Uarabuni kuna kazi, sijui wapi. Kwani Kenya hakuna kazi? Au wazungu au Wachina wako hapa Kenya wanafanya nini Kenya hapa? So wanafanya kazi, mbona uchukue sisi utupeleke huko tukufie huko? Kasongo wewe, Kasongo wewe, Kasongo wewe na Bolingo wewe, Kasongo wewe.
Ndio, lakini hawapewi hiyo kazi, kazi inapewa watu wa kutoka mbali. Shida iko wapi?
Sasa kulingana na vile vijana wanavyoongea, kwanza ni ukweli, na vile iko ukweli, hii ndio maana yake mimi niliamua kuonelea kwamba wacha nitafute njia ya kufanya hawa vijana waone kwamba wasikuwe wamesahaulika vile wamesahaulika. Ni kweli wamesahaulika, Na ukiona hawa ni wenye wako hapa, hujaenda tena area ingine, tena area ingine.
So unakubali vijana mtaani ni wengi na hawana kazi?
Vijana mtaani ni wengi na kazi ndio hawana, lakini ujuzi wanayo.
Na hii hela ya Nyota unaona kama imewasaidia? Na ni vijana wangapi ambao unajua wamepokea hii hela za Nyota?
Mimi hata ninapoongea hapa, labda hata mtoto wangu alikuwa kwa hiyo pesa ya Nyota na hata sijui ilisaidia nini.
Alipata, mtoto wako alipata hiyo pesa?
Sijui kama
Huyu jamaa anageuka.
Bado tuko pale Nyota, ulisema inasaidia, sio?
Ndio kabisa.
Nikakuuliza ulipata wewe?
La, sikuipata.
Wewe kuipata?
Ndio.
Ulijaribu kuweka ama miaka zimesonga?
Miaka zimesonga.
Ndio maana hukupata.
Ndio.
Kuna ndugu yako mdogo alipata ama?
Yeah.
Ah, imemsaidia vipi?
Imemsaidia, alianzisha biashara ndogo ndogo ambazo naona zitamkuza hapo mbele.
Tukienda kuona hizo biashara tutaziona.
Ndio.
Asante sana, tutakuja hapo. Wewe ukasema hii pesa haijasaidia kabisa kabisa kabisa.
Hizi pesa siwezi zimesaidia sababu shilingi 22,000 hauwezi niambia shilingi 22,000 ziko able ama ziko enough kuanzisha mradi wa biashara. Na sasa si hawa vijana wote wenye walipewa hizi pesa, swali yangu kwa rais, hawa vijana wote walikuambia ni wanabiashara ama hawa vijana wote walikuambia wanataka hawa vijana, kitu yenye ungesaidia vijana bwana rais, mimi nataka ku advise na ukinitaka unanipata hapa Muiwana bwana rais, ni kwamba hawa vijana ungewaajiri, hawa vijana kuajiri itakuwa umesaidia vijana, sababu mimi ukinipea hizo pesa siku natarajia maybe nitazitumia vibaya, nitakuja tu hapo kwa jukwaa nikudanganye, nitaanza biashara za kuku, nitaanza biashara sijui za nini, lakini bwana mheshimiwa, hauwezi nipea shilingi 22,000 na mimi nyumbani sina chochote.
Dakika moja tu, ni ajira gani ungependa rais awape hao vijana ambao wamepata
Sisi hata tuhitaji ajira kubwa. Mimi nataka niwaambie rais sana, nataka nikumbushe rais, sisi vijana tutaki hata ajira kubwa. Sisi ajira yenye tunataka tu ni ajira ndogo ndogo, hata iko sehemu kwa barabara, bora siku utupatie shilingi 500. Sisi tunataka ajira ndogo ndogo, sisi hatutaki ajira kubwa utupee maofisi, hatutaki.
Asante sana.
Sisi ajira ndogo ndogo tutajijenga, Tutajijenga nayo.
Asante sana. Hata kama kufika barabara ni sawa. Acha nisikize maoni ya huyu hapa. Ulisema uko na talent, eh? Ulisema uko na talent na ukasema unataka kumwimbia rais wimbo.
Kidogo mheshimiwa, nakumbuka ulituma Moses Kuria hapa kwa station hapa ya Mwibona hapa, mkatuambia tupande mavakado, sijui tupande nini nini, maomena, sijui manyanya nini, lakini ile mradi utafanya pale kazi ni wa Kisii na huku ni Uluyani. Pale kile pale kiongozi pale ni Mkisii, Mnandi, Mkikuyu, hatufaidiki na maendeleo yenye unatuma huku Western, na sisi tuko hapa then mnatuita wakula.